Kuna wakati mwingine unaweza ishi kwenye maisha yako, ukajiangalia, ukahisi majaribu ni kama vile yamejaa. Ukiangalia upande huu na upande mwingine, hauoni msaada. Unajaribu kuita marafiki wako ili waweze kukusaidia, wanakosekana kwenye maisha yako. Inafika mahali unasikia kukata tamaa, unashindwa ufanye nini. Unajaribu kuitisha msaada kutoka nyumbani, msaada unakosekana. Lakini kuna jambo moja ninaweza kukuambia. Kama umekaa ukafika hicho kiwango, usikate tamaa, maana kuna msaada utokao juu mbinguni. Mungu peke yake ndio anaweza kujibu chochote unachopitia. Unakaa unahisi kama vile hautaki kuishi tena. Unakaa unasema mbona majaribu ni kama mimi imeniangukia. Unahisi kama kila mtu yeyote hataki kukuona kwenye maisha yako. Unahisi kama kila mtu yeyote anakuchukia. Ukipinduka pande hii, pande hii hauna msaada. Inafika wakati mwingine mpaka unakosa kitu cha kukula. Unashindwa msaada utatoka wapi. Umetembea kwenye shida, umetembea kwenye matatizo, yeyote unayomlilia anashindwa na kukusaidia. Unashindwa ufanye nini kwenye maisha yako ili uweze kuona mbele. Nataka kukuencourage leo. Msaada unatoka kwa Mungu. Kumbuka binadamu wanaweza kukugeukia. Kumbuka binadamu wanaweza kuona wewe sio kitu. Kumbuka binadamu wanaweza kuona kama hufai kwenye maisha yao. Lakini msaada wa tatizo lolote unalolipitia likawa linatoka kwenye Mungu. Fikiria ni wapi ulipokosea. Fikiria ni nini ulichoacha kwenye njia zako ulikuwa unaandama, unafanya mambo ya Mungu. Fikiria mahali ulikotoka. Kama kuna kitu ambacho kilifanya ukatenganisha upendo wako na Mungu. Leo hii inamisha kichwa yako na ukainue mikono yako juu na ukaambie Mungu kwamba msaada wako unatoka kwake. Na ni yeye pekee tu anaweza kukusaidia. Kwa jaribu lolote, kwa kila kitu, umejaribu watu wote wamekukimbia. Ni Mungu tu peke yake anaweza kukusaidia. Usiangalie ulikotoka, bali angalia msaada kutoka kwa Mungu. Binadamu wanaweza wakakufeli, mzazi wako anaweza kukuangusha, lakini Mungu pekee hawezi kukuacha. Watu wanaweza wakakuchoka, binadamu wanaweza kukuona mtu wa kawaida, lakini Mungu peke yake anaweza kukusaidia. Piga magoti mbele za Mungu, muombe msamaha, muite naye atasikia. Anasema ukiniita nitakusikia. Nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Unaweza lala leo ukiwa maskini na kesho ukaamka tajiri. Huwezi jua mipango ya Mungu kwenye maisha yako, lakini if only utasimama na kufuata njia zake. Mungu wetu ni mwaminifu na hataituangusha siku moja. Haijalishi nini. Tunyenyekee mbele za Mungu, tumuombe msamaha na tumrudie.
na baraka zake zitaweza kutawala kwenye maisha yetu. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema. Kumbuka Mungu ndiyo jibu ya kila kitu na Mungu ndiye peke yake anaweza kukuokoa kwenye matatizo yako. Ubarikiwe sana na uwe na wakati mwema. Amen. Bye. Remember to subscribe to my channel. Remember to like and comment. And God will continue blessing you. I love you as Ruth Truth TV. Bye.